Ziada Sela ni muuguzi mkuu wa serikali, anasema kuna umuhimu mkubwa wa kutoa mafunzo juu ya matumizi ya hewa kwa mgonjwa ili kuweza kujenga uwezo kwa wauguzi hao kutokana na wingi wao katika sekta ya afya.
Muuguzi kwa upande wa watumishi tu tunachukua takriban 60% ya watumishi wote wa afya. Maana yake nini? Ukiwa una watumishi wa afya ukienda kwenye hospitali moja wakawa wako 100, 60 ni wauguzi, 40 ndio utakuta madaktari, famasia, wataalamu wa maabara, mionzi na kadhalika. Lakini kwa upande wa huduma sasa, wauguzi hawa wanatoa huduma kwa 80%. Sasa kama utamfundisha kwa ile 80%, maana yake kama mgonjwa ana uhitaji wa 100%, muuguzi atafanya 80%, alafu kada nyingine zitakuja kumalizia kwa 20%. Kwa hiyo kwa kuwafundisha hawa wauguzi, tunaamini mgonjwa mwenye changamoto atapata huduma bora kwa 80%, si ndio eh?
Dr. Deusdedit Mwijungu ni mkurugenzi kutoka mradi wa shirika la PATH pamoja na baadhi ya wauguzi wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo pamoja na matarajio yao katika kutoa huduma.
Watoa huduma kwa wagonjwa hususani kwa wagonjwa mahututi watajengewa uwezo, watakuwa na uwezo wa kuweza kutoa huduma kwa usahihi na kwa ufasaha. Lakini vile vile uboreshaji wa vifaa tiba utasaidia hawa watoa tiba waweze kutoa tiba ya oksijeni kwa vifaa vilivyopo.
Kupitia mchakato huu ndio utatuongoza kuweza kufanya utafiti, uchunguzi na kutambua nani ambaye anahitaji matibabu ya oksijeni, nani anahitaji kwa kiwango gani na kwa muda gani. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tunapata kujengewa uwezo.
Ni mgonjwa wa aina gani tumpe oksijeni kiasi gani, ni mgonjwa wa aina gani tupunguze kwa kiasi gani, kulingana na jinsi anavyoendelea vizuri. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia sana.
Kwa mujibu wa muuguzi mkuu, wauguzi wanachukua 60% ya watumishi wote wa afya, na mafunzo haya yamewakutanisha wauguzi kutoka mikoa 16 kama wawakilishi ambao watakwenda kuwafundisha wenzao katika mikoa wanayotoka. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.